Msaada. RPF Inkotanyi inataka kuwamaliza Wahutu wote. Serikali za dunia, NGO. Tafadhali sikilizeni sauti ya Wahutu wanaougua sana chini ya kongwa la mamlaka ya kiimla na ya umwagaji damu ya RPF Inkotanyi. Wapendwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa zaidi ya miaka 30 sasa, Wahutu wamekuwa wakiteseka kwa ukatili na kunyongwa kwa muhtasari na RPF Inkotanyi. Mbele ya ukimya wa pamoja au kwa ushirikiano wa serikali nyingi na mashirika mengi yasiyo ya kiserikali. Wengi wao wana tabia hii kutokana na kukosa taarifa. Wengine kutokana na ghiliba na RPF Inkotanyi. Wengine hukaa kimya kwa vitisho. Hakika, RPF Inkotanyi inashughulikia kwa ustadi silaha hizi mbaya zinazotangulia, zinazoambatana na kulinda mpango wake wa kushinda, kuhifadhi na kuhifadhi nguvu iliyoshinda kwa kuandika historia, si kwa kalamu bali kwa Kalashnikov, silaha. Wapendwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, tunahisi kama tunahukumiwa kifo bila haki, bila kufunguliwa mashtaka. Tunahisi kama kuangamizwa kwa Wahutu kuliamuliwa na serikali au shirika lisilo la kiserikali lenye nguvu kubwa na kukabidhi ujumbe huu wa makabre kwa Rwandan Patriotic Front, RPF Inkotanyi. Hili la mwisho limekuwa likitekeleza dhamira yake vyema tangu Oktoba 1, 1990. RPF Inkotanyi, ambayo inajiita mashine ya kuua na ambayo ina simba kama ishara ya modus operandi yake. Inkotanyi hii ya RPF imekuwa ikiwaangamiza Wahutu tangu Oktoba 1, 1990 bila kuhukumiwa au kuhukumiwa na mahakama yoyote, serikali au NGO. Inapaswa kusemwa kwamba Watutsi ambao hawakutaka kufuata mpango wake wa umwagaji damu wameteseka na bado wanateseka sawa na Wahutu. Ili kutekeleza mpango wake wa kishetani, RPF Inkotanyi ilisababisha mauaji ya halaiki nchini Rwanda. Wahasiriwa wa kwanza wa mauaji haya ya kimbari walikuwa viongozi wakuu wa Rwanda na Burundi wa kabila la Wahutu. Walioshuhudia wanadai kuwa shambulio hili lilifanywa na RPF Inkotanyi yenyewe, ambayo ilitaka kusababisha mauaji mengi ili kutafuta sababu za kisiasa za kupata mamlaka, tamaa yake. Hakuna uchunguzi wa kimataifa ambao umefanywa kukanusha mashahidi hawa. Hakuna aliyezuia RPF Inkotanyi kuandaa uchunguzi huu. Kwa vyovyote vile, uhalifu unapotendwa, mnufaika wa uhalifu huu kwa kawaida ndiye mhusika wa kwanza anayedhaniwa kuwa na hatia. Bila shaka RPF Inkotanyi ndiye mnufaika pekee wa kitendo hiki cha woga na cha aibu. Bila shaka RPF Inkotanyi ni chama cha kwanza kudhaniwa kuwa na hatia ya shambulio hili hadi ithibitishwe vinginevyo, ambayo ni uchunguzi wa kimataifa na huru pekee ndio unaweza kutoa. Sio tu shambulio la ndege hiyo ambalo linahitaji kuanzishwa kwa uchunguzi wa kimataifa. Mauaji ya watu wengi yaliyofuatia shambulio hili hadi leo pia yanahitaji uchunguzi wa kimataifa. Toleo ambalo liliwekwa kwa maoni ya kimataifa ni lile la washindi ambao ni RPF Inkotanyi, ambao itikadi zao kuu maarufu wanadai kwamba mtu hawezi kula omeleti bila kusaga mayai. Toleo hili la RPF Inkotanyi linadhihirisha kutokuwa na hatia na kukashifu hatia ya kila mtu, awe hai au amekufa, awe mtoto mchanga au mzee. Wote wanachukuliwa kuwa ni mauaji ya halaiki na utawala wa RPF Inkotanyi. Utawala huu uliweza kushawishi maoni ya kimataifa kwa njia zote. Kuanzia sasa RPF Inkotanyi imepata sifa za kuwasaka Wahutu wote, kuwaua popote walipo chini ya jua. Wakati RPF Inkotanyi inawaua watoto wachanga wa Kihutu, hakuna anayejibu katika ngazi ya kimataifa, kwani inasema kuwa inapigana dhidi ya mauaji ya halaiki.
Wale aliowaua kabla ya 1994 katika mikoa aliyoikalia kaskazini mwa Rwanda pia wanaangukia kwenye mfuko huo huo. Dhulma hii ya wazi iliyofanywa dhidi ya Wahutu na RPF haijawahi kuwaepusha baadhi ya Watutsi wanaotaka kuwatetea Wahutu. Lakini RPF inatumia mauaji ya Watutsi kama daraja la kuhamia kwenye kingo za mauaji ya Wahutu. Historia ya msako wa Wahutu ambao sasa unachukuliwa kuwa mauaji ya halaiki na RPF ilifikia kiwango kisichoweza kuvumiliwa katika miaka ya 1996, 1997, 1998 katika misitu ya Kongo ex-Zaire. Wakati huo, RPF iliwinda wakimbizi wa Kihutu, watoto, wanawake na wazee sawa. UNHCR na mashirika mengi yasiyo ya kiserikali na serikali ziliunga mkono uangamizaji huu. Kundi la RPF Inkotanyi liliwaua na kuendelea kuwaua wakimbizi wa Kihutu nchini Kongo. Lakini haikuwaachilia wale walio Rwanda au katika nchi nyinginezo. RPF Inkotanyi ni mtaalamu wa mateso. Mungu pekee ndiye anayejua mateso ambayo inawapata wahasiriwa wake katika magereza rasmi, katika vituo vya siri na katika vituo vya kupita au nyumba. Wahutu wanateswa kifo na kuendelea kwa njia ya kudumu na ya utaratibu kwa baraka za baadhi ya NGO na baadhi ya serikali ambazo bado zinaunga mkono utawala huu wa umwagaji damu ambao haujawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hakika RPF Inkotanyi imeanzisha utawala wa kiimla na umwagaji damu, mfumo wa ubaguzi wa rangi unaowaweka kando Wahutu. Lakini ili kudanganya umakini wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, inawaingiza baadhi ya vibaraka wa Kihutu kwenye mfumo baada ya kuwachanganya ubongo kwa kuwasanidi katika mfumo wake wa mashine ya kuua. Wapendwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, onyesheni kwamba nyinyi si washirika wa utawala huu kwa kulaani mpango wake wa kuwaangamiza Wahutu popote walipo duniani. Kuandaa uchunguzi huru na madhubuti wa kimataifa ili kubaini mpangaji mkuu wa mauaji ya kimbari ya 1994 nchini Rwanda. Panga uchunguzi wa kimataifa ili kubaini na kuhukumu wajibu wa RPF Inkotanyi katika kuwaangamiza Wahutu na Watutsi waliokuwa wakiishi Rwanda kabla ya 1994. Sisi si wajinga. Tunajua ukweli kwani tulikuwa wahasiriwa ana kwa ana. Tunakuomba utambue ukweli huu na utoe haki. Tunakuomba uachie haki iwaadhibu wale walioripotiwa na ripoti ya ramani na kwamba kuna madhara ya kisiasa. Kwa sababu kiongozi anayeua watu wake anastahili adhabu iliyotolewa na haki ya kimataifa na hawezi tena kupokea heshima ya red carpet na fanfares. Kwamba UNHCR inawatambua wakimbizi wa Kihutu waliotawanyika katika nchi za Afrika na katika mataifa mengine duniani. Ni dhulma kubwa kuwaacha watu hawa wateseke kwa taabu ili kuwalazimisha kurudi Rwanda kuteswa na kunyongwa. Kwamba neno la mauaji ya kimbari lililopendwa sana na serikali ya RPF Inkotanyi lisitumike tena vibaya na ovyo kuwateua Wahutu. Lugha hii si ya haki na wanaoitumia kwa matusi na kwa nia mbaya wanapaswa kulaaniwa na kuhukumiwa. Kulaani kikabila kabila zima kama mauaji ya halaiki ni uhalifu unaovuka hata mauaji ya halaiki yenyewe. Kwa kweli, ni nani angethubutu kuwachukulia Wajerumani wote kama mauaji ya halaiki? Ni uhalifu huu wa ghiliba kubwa ambao RPF Inkotanyi wameufanya na bado wanafanya dhidi ya Wahutu. Kwa bahati mbaya, serikali nyingi na mashirika yasiyo ya kiserikali yameangukia katika mtego wake wa hila au wako pamoja nao katika njama hii.
Wakati umefika wa kurekebisha makosa na kuleta haki kwa Wahutu waliouawa kwa umati na RPF Inkotanyi tangu 1990 na ambao bado wanatishiwa kuangamizwa na utawala huu wa kibaguzi wa Watutsi wa RPF Inkotanyi. Wapendwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, msaada ni haraka. RPF Inkotanyi inataka kukamilisha mara moja na kwa wote kuwaangamiza Wahutu ambao ulianza Oktoba 1, 1990. RPF Inkotanyi inawamaliza Wahutu na Watutsi waliokuwa wakiishi Rwanda kabla ya 1994 na vizazi vyao na kukamilisha kazi hii ya umwagaji damu. RPF Inkotanyi pia inaua Wahutu ambao wamekimbilia katika nchi zingine. RPF Inkotanyi inawaua Wahutu ambao wako katika nchi zao kama Kongo na Burundi. Tafadhali acha uangamizaji huu. Ni sasa au kamwe.